Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa Jai Online TV, ni matumaini yangu mzima kiafya, nikwambie karibu sana. Leo tuna ziara maalum ambayo Almadrasati Yusufia iliyopo Mwera Hawaii, shehia ya Michikichini, imefanya ziara kutoka Mwera hadi hapa katika bichi ya Mchangamle. Lengo ni kuja kufurahika, kuburudika, lakini pia kuziweka akili sawa za wanafunzi wao. Bila shaka wapo wanafunzi, walimu pamoja na wazazi. Tutazungumza nao ili tuone furaha zao kuhusiana na safari hii ambayo wameiandaa. Viongozi wa madrasa hii wana lipi la kuzungumza kuhusiana na ziara hii?
Hii ni kama sherehe yetu ya watoto wetu kuja huku kuwaleta katika bichi, kuja kufurahi watoto kutokana na mambo ya wanafunzi wetu wanaposoma, kila wakihifadhi wakishinda, basi tunakuwa tuna furaha na wale watoto tunawafurahisha, tunawaleta katika bichi kwa kila mwaka. Kwa hivyo tunashukuru sana na ushirikiano wetu ni mzuri kutoka na walimu na wanakamati, tumeshikamana, tunashukuru alhamdulillah. Mashirikiano yetu walimu na wazazi, alhamdulillah, tunashirikiana vizuri, tunashukuru kwa Almadrasati ya Yusufia, naona iko mbele, iko juu zaidi.
Faida kwa ufupi zinazopatikana ni kwanza, mtoto anakuwa ana refresh mind, anabadilisha mazingira kwa kiasi kikubwa, na ukilinganisha watoto wetu hawa si mara nyingi sana ambazo wanakuwa wanapata nafasi kama hii ya kutoka, lakini pia wanakutana na baadhi ya wanafunzi wa vyuo vingine, kubadilishana mawazo ya hapa na pale. Hizo ndio faida ambazo zinapatikana na nyinginezo nyingi.
Ni mzuri kiukweli, tunaifurahia sana, tunashukuru. Na kama ambavyo mnaona ushirikiano upo kwa masheha, manaibu wa sheha, uongozi kwa ujumla. Tumehitaji ridhaa ili kwa niaba ya kufanikisha hili, na si haba, alhamdulillah, siku ya leo tumeweza kuifanikisha ipasavyo. Safari yetu hii ni mwendelezo, hii sio ya kwanza. Hii ni safari kama ya 5 hivi kwa ya 6, na si haba, alhamdulillah, safari zote zinakuwa tunaziandaa ipasavyo kama ambao mnajionea.
Sambamba pia wanakamati wa madrasa hii wamezungumza ya moyoni juu ya uwepo wa safari hizi, lakini pia kueleza namna wanavyoshirikiana wao wanakamati, wazazi pamoja na wanafunzi wa madrasa hii.
Tumeiandaa safari ya kuja kutembea na watoto wetu katika sehemu hizi za pwani. Watoto wetu wajifurahishe, wayaone mazingira, maana katika jambo moja la kusoma nalo ili pia katika kusoma akili yao kuituliza, kujisikia furaha. Tunacheza na watoto wetu na tunapata faida kubwa katika kuwatembeza watoto wetu, kwa sababu kama hapa wamekuja tunafurahi nayo na wanaona mazingira tofauti na tunawafundisha vitu tofauti. Kama mimi mwenyekiti nimefurahi sana na mimi kuja kutembea katika ziara hii, kwa sababu ina mafanikio makubwa. Tukirudi hapa watoto wetu ndio washafurahi. Mtoto kutwa ukimweka madrasa, kwa hiyo akili yake expand, lakini kaja huku akili inatanuka, anajua mazingira tofauti, kila kitu. Kwa hiyo tunajisikia furaha sana sisi pamoja na walimu na wanafunzi wetu. Kuna washauri wasiwe na wasiwasi watoto wao kuachia kama tulivyokuja na wao, wazazi wao wamejikubalisha, wamekuja huku na tupo pamoja na wazazi wao. Kwa hiyo na wazazi wengine nao wawe hivi hivi, wasiwe na fikira sio.
Moja kwa moja twende tukawasikilize wazazi wana lipi la kuzungumza kuhusiana na ziara hii.
Tunazichukua vizuri tu kwa sababu kwanza kutokana na watoto wetu tunapata usalama, vile vile tunapata kujifunza mengi katika wazazi na watoto wetu.
Tumelipokea vizuri kwa sababu hivi karibuni watoto walikuwa kwenye mashindano ya Qur'ani na tumepata ushindi, kwa hiyo tumefurahi sana kuja kuwatembezesha watoto wetu. Masa sapoti wazazi wote tuunganyike kwa sababu hili si jambo baya, jambo la kufurahisha watoto.
Kwa ukweli nafurahishwa sana hichi kitendo cha kuwaleta watoto maeneo ya huku. Kwa mfano nafurahi wanakutana na wenzao. Ufupi watoto wanafurahi kwa sababu muda mwingi unakuta watoto wengi wanakaa wako busy, akitoka asubuhi skuli yuko chuoni, kwa maana hapati muda wa kufurahi, hapati muda wa kucheza na wenzake. Lakini kama hivi kidogo Inakuwa inachanganua akili ya mtoto.
Sambamba na hapo pia wanafunzi wamepata nafasi ya kuzungumza furaha zao juu ya uwepo wa ziara hizi na kuwataka walimu wao kuongeza muda, lakini pia ziara hizi zisiwe ni leo tu na mwaka ujao panapo majaliwa yake Allah ziweze kuwepo ili wanafunzi hawa waweze kufurahi kama ambavyo wanafurahi leo hapa.
Kiukweli ni kuielezea tu furaha ambayo tuko nayo siku ya leo. Siku zote tukiwa tuko chuoni hatuenjoy kama siku ya leo. Tumefurahi sana, wanafunzi wote wana furaha kwa kweli, na walimu wote. Ni mashirikiano tu baina ya wazazi na wanafunzi. Na ushauri tu kutoka katika chuo changu au kwa niaba ya chuo changu ni kuishauri au kuzishauri madrasa nyingine kuwapa wanafunzi angalau kwa mwaka japo siku moja, ili kubadilisha au kufanya exchange ya akili yao katika kimasomo.
Furahi sana kuja katika safari yetu. Tangia nilipokuja hapa nimeburudishwa, nimekula, nikaogelea, nikafurahika na wenzangu, na natoa wito kwa walimu kwamba kila mwaka tuje bichi tukaenjoy.
Nimekuja kuenjoy beach ya Mchangamle. Najisikia furaha kubwa mno sana. Faida nzuri tu nimeipata sababu beach nimeipenda ni nzuri sana.
Nafurahi sana kuja safari hii ya Mchangamle na kuburudika, kula, kuogelea na kuenjoy na wenzetu. Natoa wito kwa ustazi wangu tuje tena siku ijayo na tuburudike kama siku ya leo.
Uwepo wa safari hizi huibua hamasa, chachu, lakini pia uelewa wa wanafunzi, huwafanya wanafunzi kufunuka akili zao, kujionea mengi, kufurahi kwa pamoja, lakini pia ni moja kati ya nyenzo mzuri ambayo madrasa nyingine wanaweza kuiga kama hivi ili kuwatoa wanafunzi wao kuweza kufurahi, kuburudika kwa pamoja, lakini pia kuona mazingira mbalimbali na kuwafanya akili zao ziweze kufunuka pamoja na ufahamu uweze kutanuka. Kutokea hapa katika bichi hii ya Mchangamle, mimi nikwambie hatuna la ziada, nikushukuru sana. Kama bado hujasubscribe, ni wakati wako sasa kuweza kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali na hii ni Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.